Unaona juzi wanapatia Obina some money for hiyo mechi ya Mbavu Destroyer na Majembe. Nasikia wamepeana half a million ama walipeana pesa ngapi?
Peana half a million.
Walipeana half a million kwa Obina. Kaangalia hivi kaona ni kitu poa kupromote vitu. But vitu ngapi zimefanywa Eldoret, these people cannot come through. And yet wanategemea biashara zao, wanategemea watu Eldoret ndio wa.
It's so sad. Obina hawezi kuja hiyo gym.
Hawezi kuja gym.
Hawezi hype, hawezi nini, una get. So I think na sisi ndio
Kwa sababu unaona hata akina Mbavu Destroyer wanafanya tizi zao kwa gym zingine huko.
huko, so I think na pia they need also to value their own.
Mimi naona hapa hata mabodi wengine wanateseka sana.
Unaona?
Unaona?
Wakipatia hiyo 500,000 wako mbele.
Ai,
Mimi napenda vile Sudi anafanya vitu dogo.
Yeah, Sudi is empowering the local artists.
Sudi anachukua mtu anamjengea, una get, anamjengea, anampea nyumba, mtu mwenye angepata nyumba.
True, true.
And those kind of things are supposed to fanyika pia hapo. Isikuwe ni oh Obina sijui nani, for what bro? For what? Clan B ako na event, nahitaji sponsors.
Umewa approach.
Nime approach, nilitumia Nebo proposal, nimetumia Bazu, siwezi sema jina yake proposal.
Alafu Omosh.
Nimetumia Mama Kerry pia na nimetumia Big Man proposal wote.
Oh.
Nimewatumia proposal. Event yangu si pesa mingi, ni 1.7 M. Mita moja na three quarter.
Wamekujibu aje?
Wacha nijibu. Lakini niliona wakipea Obina nusu M. Let's wait and see. Maybe
Umetumia Kitenge Fest.
MC Nick nimemtumia.
Okay.
Alisema ananiombea.
Anakuombea.
Ananiombea ni nini? So. Ikuwe successful.
Niko wala huyu jamaa hahitaji maombi, anahitaji pesa. Maombi anaombea huko na bibi yake na umesikia tuko na nini ya wasanii wa gospel wanaomba daily.
Nimeongea na Sule, nimeongea na Sule, nimeongea na Sule, nimeongea na Worship.
Worship amekujibu aje?
Haja nijibu. Nimeongea na Kiptabut.
Worship, huu worship. Unajua kuna siku umeniambia story ya worship. Ile ya alikuwa anafaa kupatia chance kwa Groove Awards akaweka msanii wake.
Worship ni mtiaji. Worship ni mtiaji. Lakini uzuri nilimshow.
Unajua worship ana bia vingi kama pastor tunaongelea.
Worship akibehave ni pamba sana.
Worship mkipatana na yeye anaongea vizuri.
Sana kivizungu nini?
Lakini huko nyuma ya pazia worship usikue hivyo ndugu yangu.
Lakini unaona ile siku mimi niliona Worship ameingia Big Africa. Nilijua hapo opportunity ya wasanii hakuna. Hiyo ndio ilikuwa mwisho. Na sijui nini ilimtoa kwa Tony.
Worship mbele yako anakusuka, anakusuka sana.
Ai sana. Kwanza mimi nita King. King, no worries, King.
Worship atakusuka.
I get so
Yeye akwambia ukweli. Mtu mreal, wacha nikwambie. Unaona MC Nick?
The realest person.
MC Nick anakuwa mreal. MC Nick atakwambia kitu vile iko.
Hata Sulesh si kabaya. Unless uko na story yake.
No. Sule ako sawa.
Sulesh pia si kabaya. Naona hata Nebo.
But mi napenda mtu tu kwa straightforward.
Naona hata Nebo. Naona hata Nebo.
You know worship tumemjua with a gospel background.
Tumekuwa na worship all through since worship akue kwa Tony.
Unajua? Lakini sasa mapii anaanza kupigishia mapii zingine hapo, unaona tu
Una get, unaona people should be real. Hatusemi hizi story, hatusemi hizi story nani dogo kuchomea mtu, no, we just shaping the industry.
acha kuwa cold and warm at the same time. Kuchomea watu.
Una get, let's be real. Una get, let's be real.
Worship kuwa mtu mreal. Wacha Nebo is real.
Na also mimi nasema kile Nebo,
Wacha nikwambie. Nebo is real. Ni vile Nebo yuchagua time ya kuongea, alafu pia influence.
Nebo, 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 Nebo is a good person.
Unajua worship ni kapi wa Nebo.
Akiwa na msemfiti kando yake. Is a very good person.
Nakwambia worship ni pia personal assistant wa Nebo.
Una get, is a good person. So sababu Nebo you follow advice. So ukikuwa na mtu mbaya kando yake, una get. But
Sasa ako na nani kanda?
so kile tunasema ni hivi nani bamdogo Papizes. Let's support our own.
Unajua leo sijui nimekula nini. Leo nimesema tu acha niseme vile iko.
Una get?
Worship wasanii wanakulia ndugu yangu. Wanakulia sana. Mimi mwenyewe niko na story yako lakini mimi sitasema yangu. Mimi am a big person.
Yako umewachana nayo.
No, mimi ni mtu mzima bro. Mi hii industry hata ukinifanyia nini hakuna penye unaweza nipeleka. Like I've gone through a lot. So hata ukinifanyia hivi na hivi sijui umenikazia wapi nitatokea huku. You understand? Mimi najua kucheza. But now when I see other up and coming artists wenye hawajiwezi at all wakilia na unajua huyu alienda hapa na anajua hapa ndio mpenyo yangu alafu imekatwa, Inakuwa noma.
Wakilia.
Unajua kuna watu wajui kusurvive bado, wanategemea kitu fulani iwape kiki, alafu wewe unaikanyagia, inakuwa noma sana. Na mimi kama msanii mwenye nimepitia through hizi vitu, sitaki mtu mwingine apitie the same thing because na feel, hey, this is not right.
Unaona?
So it's high time. Mi najua watu wengi wanaogopa kuongea. Na mi nishajiwekanga kwa point fulani hivi yenye siogopangi kupigwa mawe. Sio unajua mimi narushiwaga tu na daka, tunaendelea na maisha. So let's just be real. Mi nakoseaga, watu wananipasha.
Lakini pia wewe unapasha watu wakikosea.
Lakini sasa wacha pia mimi nichukue mzigo ya mi najua hii industry ya huku, very few people they can stand up to mtu kaa DJ Worship wamwambie iko hivi na hivi. You understand? Very few people they can, sababu wanaona nisikiambia Worship hivi,
Atakasirika.
sitafanya hivi, sitaingia hapa, oh, Emi akikuja sita, you understand? Me, I don't need all that.
Hata mimi I don't. I don't.
Mimi naweza kaa miaka 10 bila mtu. Sasa nimeshazoea kuhandle my issues. But stop spoiling the industry, stop spoiling for other people.
Kama mimi dogo wamenispoilia sana.
You understand? Yeah, it's not right.
Wamenispoilia sana. Unaona hiyo ngoma yangu ya Singapore?
It's not right. Kama mtu ni mbaya,
Dogo, unaona hiyo ngoma yangu ya Singapore? It is not about Singapore. Listen careful to the words. It is not about Singapore. Una get?
Ndio nasema when you feel like someone has done something wrong, face that person.
Yeah.
Tell them, bro, hapa na hapa na hapa hujafanya fiti. You understand? Ehe. So that kesho asipojirekebisha, kesho ukifanya kitu against them, they don't wasilie na jina yako.
But ni aibu sana you supporting an artist from Nairobi with half a mili. Na kuna wasanii hapa LD, they are struggling. Juzi tumetoka tukichangia Hyper Jamal apate a place to stay. Unaona? The other time tumevisit msanii alikuwa mgonjwa. Unaelewa? We are trying our best to kusimama na wasanii. It's so sad that watu wana dish out money and the industry is here struggling. Unaget? Unajua hawa na wako part of the industry because wako na recording studio. Wasanii wasipopata kitu, hiyo recording studio naye ataenda, bro. Unaget? So sad.
Nani anaenda? Hiyo ndio swali. Ati nani ataenda? Nani anaenda? Eh? You know you can pimp something.
Weke hata viti za gold.
But to what end? Utaleta hapo producer kutoka hadi South Africa, bro.
Mi sitaki kununuliwa maziwa na mkate, mi nataka kusupport event yangu. Una get? Siko naelewa dogo.
Wasanii, unaona wasanii. Juzi nimefanya project na wasanii. Ile wasanii almost 8 sijui.
Ile tulienda Karibu 8 to 10.
Unaona? Wasanii wameingia mfuko, wamechanga towards the project. Mi ndio nimeinitiate project, but wasanii wameingia mfuko, wamelipa, tulipe studio.
Yeah. Wamelipa. Tulipe studio.
Unaona? Ngoma bado haijatoka. Ikitoka, ngoma kaa ni fiti bado tutapatana wasanii ni aje, tunataka video.
Pange video.
It's not that wasanii hawezi spend kwa hiyo studio yako, but wewe unabeba aje wasanii?
Wanaweza.
Eh?
Kweli?
Unabeba aje wasanii? Like, unajua mtu anasemaga, Before I don't care about you until I know how much you care.
Nobody cares about the hustle.
No one cares about you until they know how much you care. Unaweza kuwa unachopa, yani unatembea na helicopter huko juu nini nini, uko na biggest studio, but who cares, bro?
Who cares, bro?
If you don't care about people, nobody will care about that. Mi hakuna msanii huku nje wa maana tunaongeaga na yeye ananitajia Big Africa.
Na ni studio kali.
And it's the biggest studio in Eldoret. But hakuna msanii atakwambia anything about it. Kwa nini? They don't care about it. They don't go there, they don't associate with it.
Vibe ina kill.
Eh? And yet huko ndio wasanii wanafaa kuwaga wamecamp. Kwa sababu ni A whole studio imepimpiwa, imetengenezwa vile inafaa.
Na mimi najua studio ni place wase ukaa.
Studio ni good vibes, bro.
Wanatafuta vibe, ukiingia nini unaingia kwa booth.
Si ati unaingia hapo mtu amekununia, mtu hapana.
Mimi nakumbuka zamani tulikuwa tunaenda kushinda Still Alive Kapsoya kwa Timo. Na tu record.
Na hata urekod.
Tunaenda kukaa tu hapo, tunakaa, unarudi jioni. Unakaa, siku zote record record. Kuna shinda kwa Philo, Ultra Records.
Utarekod, hit itatoka.
Mimi na kina Twizy, K Twister.
Imagine.
Hapo Ultra Records na kina Emox. Tunakaa hapo the whole day. Hiyo ndio shughuli yetu mchana mzima. We just hang out kwa studio. Vibe ikikuja, unalipa studio, record. Hapa nani Oasis, Papa Joe akikuwa na studio. Tulikuwa tunashinda hapo. Tulikuwa tunashinda hapo. UG's Entertainment walikuwa na studio hapo Zulaken. Tulikuwa tunashinda hapo.
Na ukienda ka studio ni kadogo.
Kadogo lakini the vibe is amazing.
Vibe iko.
Naona so if tukikuwa waasidi, tunakuwa na uasidi kwa wasanii, tunakuwa na we don't even support, we don't even show care. Una get? Hakuna mahali tunaenda. Hakuna mahali tunaenda kwa industry. Mimi nilikuwa najua hiyo Big Africa ikikuja, it is a game changer for the industry. I know that, I knew that. That was my thinking. I get. That was my thinking. Nilikuwa najua hey, studio kwa hiyo hii studio ya Big Africa. Ngoja, ngoja dogo.
Big Afrique ilikuja.
Ngoja, ngoja dogo. Kwa hiyo studio ya Big Africa, ni msanii mgani wa LD ako hapo kwa hizo picha kwa ukuta?
That was my question. The first, unajua Big Afrique, the first time niliingia ndani ni almost 2 years after imefunguliwa. Na hiyo time ni kama Big Afrique ilikuwa imefika mwisho. Almost inafungwa. So ni ile design, msanii mgani anaweza jumpstart. You see, ilikifunguliwa walianza na ustaa, wameleta sijui kina Owen, wao wanataka tu. Sawa. But your own people ndio watu mnaweza relate na wao. You understand? So the first time iliingia
Do Eric Wainaina come on recording Big Africa? Do Oliver Mtukudzi come on recording Big Africa?
walilipa hadi kina sijui nani hiyo.
Una get? It doesn't make sense. When Calif Records ilianza bro, mimi nimekaa na Clemo hivi. Eh? Tumekaa na Clemo hivi. Clemo ananiambia bro, tulianza na Jua. Unasikia? Na Jua hakuwa na enemies kwa nini. We started our studio together. Una get? From starting a studio mpaka ikakuwa Calif Records. Sikuwa unaelewa nani? You work with your own people. Hautaleta nani DJ Mo hapa. DJ Mo ni best yangu sana. But hautamleta Big Africa. Sijui afanye bro. Sijui unaelewa. If you don't work with your own, hiyo ni uongo bro. Hiyo studio itakuwa hapo maridadi.
Hiyo studio itabidi tu wafanye events, waachane na mambo ya studio.
Unaona events na wanachapa chapa za maharusi.
Kama ni hivyo, cause studio unajua kila kitu, kila industry iko na rules zake na kanuni zake. You understand? Muziki iko na mashetani zake vile inafaa iende. So kama wewe si mtu wa hiyo industry, wacha uonyeshwe. Ni sawa uko na roho unataka kuinvest hapo, wacha uonyeshwe vile inaenda.
Inafanywa. And unajua dogo, sisi wasanii tuko na ideas.
You understand?
Hata kwa hizo events, unaona hizi boards watu wanaekaga boards. Ya photo booth, boards hivi na picha wase. I'm the one who started that. Now everybody is doing it. But now without knowing, huyu jamaa kuna idea nyingine yenye hajafanya, hiyo tunafanya. Siko naelewa.
Umenikumbusha. Yaani Big Afrique wameweka picha Khaligraph, sijui nani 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 nani, eh?
Khaligraph does not even record there. Siko naelewa.
Weka basi hata picha ya Kendagor.
Unaona? Kendagor, Israel, una get?
Kama unachukia Clan B, weka
Kama unachukia Clan B, una get? Kama chuki ya Clan B haiwezi kukubali kuweka, weka basi hata Kendagor. Weka hata nani, antoaje?
Weka hata picha basi ya Mikrul.
Mikrul, producer.
Because unajua yeye ndio producer mnoma Eldoret.
Mnoma Eldoret.
Weka.
Una get?
Promote your own people.
So I think the way it started ilianza tu wrong.
Ilianza wrong. Ilianza na utiaji, ilianza na utiaji kuruka.
Vibe yake ilikuwa tu wrong.
Mimi sijai si wacha tutaendelea na hii story.
Naona dogo. If you don't support our own, sisi hatuna issues. Mimi niko na kwangu bro, mimi niko na watu wangu na mambo yangu. Hatuna issues. We just building this industry. Una get? Unaona?
Mimi Big Afrique, eh? Watu wengi sana walisikia nimesainiwa Big Afrique. Sawa?
Interest ikaanza kukuja.
First of all, wacha niwaambie leo. Since Big Afrique ianze, watu waliconcentrate na Big Afrique siku ba mdogo alienda huko na akarekod. Ni uongo ama ukweli?
Yes, ni kweli. Hata mimi nilienda.
That's the time watu waliconcentrate na Big Afrique. Na si Eldoret peke yake, Kenya mzima.
Kenya mzima.
Ndio Big Afrique ilijua. Na before that kina Eric Omondi walikuwa huko, kina Owen wamefanya album tatu huko, nani?
Nani nobody.
You understand? Watu wenyu ndio wanajua chenye unataka, bro.
Yes. Yes.
Mi niko hapa najua Big Afrique inafaa grow. Ndio pia huku kushine. Sawa? So I'll give it my all.
Yeah.
Okay? Na mi nilienda Big Afrique kwa accident, by accident. Hiyo story sijai kuambia. Mikrul alikuwa producer Big Afrique.
Alikuwa ameandikwa hapo.
Okay? Mikrul aliandikwa Big Afrique na alikuwa producer wangu before aende Big Afrique.
Hata mimi producer wangu ya.
But after ameenda Big Afrique, I never went to Big Afrique, hakuwahi niita Big Afrique. Because ya siasa za Big Afrique. Oh, ba mdogo hivi, ba mdogo hivi. So I never stepped my foot Big Afrique. Na hizo siasa si ati za mwenye Big Afrique ndiye analeta hiyo siasa. Ni hawa tu watu watiaji tu hawa. Unaona? But then after some time, hizo mapii zimeenda zimeenda, Big Afrique is not working. Ikafika point Mikrul anataka kuacha job. Okay? So Mikrul tukapatananga naye tao. I think kesho yake ilikuwa awache job Big Afrique. Walikuwa wamekorofishana. So kaniambia, bro, kwa hivi na hivi na hivi Big Afrique is not working, nini nini. Nikamwambia, bro, is not big, si ati Big Afrique I work. Unasikia? Kamwambia si ati Big Afrique I work. Ni hiyo studio hamna hit song. Studio ni hit song. Studio is not a studio without a hit song ama at least a popular song. You understand? Mwenyewe studio ameinvest. Ye mwenyewe A lot.
A lot. Anapenda usanii lakini si usanii.
Na mtu ameinvest, yeye aliinvest akijua studio yangu ita hit. So far mmekaa hapo 2 years plus, hakuna hata project moja yenye inajulikana Kenya. Wacha hata Kenya, hata hakuna project moja inajulikana tu, Langas peke yake imetoka Big Afrique. Kaambia hiyo tu ndo shida yenye iko Big Afrique. Mnakorofishana au watu wanakudharau kwa sababu hauna hit song. Producer ni hit song. Unajua Magix Enga kwa nini? Sababu ya hit songs ametengeneza Dundaing sijui nini.
Hit songs amefanya.
Mnajua Clemo sababu ya hit song. Unajua RK sababu ya hit songs. You understand? Kamwambia bro, hii stress uko nayo sababu hamna hit song, na hamna hit song sababu hiyo studio yenyu muko na kiroho. You are not open to people. But nikamwambia bro, wewe ni boy wangu, siwezi taka u lose job. Unaona? Because in this time and age kupata job inakuhakikishia mshahara ni ngumu sana. Nikamwambia kesho tuingie studio. Si wewe unanijua? Mimi nikiamua kufanya kitu nafanya. Tuingie studio kesho. Against all odds, juu mimi sikuwa naongea na watu wa Big Afrique. Yeah, honestly, na si ati sikuwa nawapenda. Ni sababu tu ya vibe yao walikuwa wameamua ba mdogo is not part of us. But just because of me, Mikrul, nikaingia studio Kesho.
Ingia hapo.
Tuliingia usiku. Sasa ile hata wasi wengine hawako. Nakumbuka ilikuwa Mikrul, mimi na DJ Washington. Kaenda tukapiga song. Tukapiga song, nikamwambia sasa hii song mimi sitaki upatie sijui manager wa studio ama nini ama nani. Si uko na namba ya Omosh? Tumia Omosh saa hii before tutoke studio. Akatumia Omosh hiyo song that night. Kesho yake Omosh aliitisha meeting. Alimuuliza, huyu ni msanii mgani? Akamwambia Bamdogo. Na si uliniambia Bamdogo? Unasikia?
Ni mtu mbaya.
Si uliniambia Bamdogo, si mtu mbaya tuwezi we. Akaniambia, huyu ni song ya Bamdogo. Hebu tunaweza patana naye kesho. Kesho tulipatana huko kwa ofisi ya Omosh Big Afrique. Hapo Fun and Fitness kando hivi kuna ofisi ya Omosh. Na akaita Nebo na Worship. Wakakuja wakapata Bamdogo amekaa hapo na Mikrul.
Wakakuona.
Unaona mtu anakaa ni kama ameona ghost. Akaambia sasa huyu ndo msanii tunataka tuwork naye. But mimi nilijua tu hii kitu haitaisha vizuri sababu Nilijua tu itakuwa na vita.
Itakuwa na vita.
But point yangu ilikuwa, what do you need?
Hauhitaji mbwembwe mwingi ama nini. You need a song. You need good projects. You need good artists. Mwache mambo ya mambo mingi. Studio is about music, good music and good artists. Sio siasa.
Mimi
You understand? Hiyo ndio ilikuwa point yangu na nika drive point yangu na Mikrula alirudi kazi for a while
dogo. Before maji zidi unga.
before maji zidi unga. You know?
Unaona mimi dogo nishaambiwa not once not twice, mara kadhaa na Mrs.
Yeah. Yeah.
Omosh.
Yeah.
Wakaniambia Plan B, mtu kama wewe ndio unafaa ufanye kazi kwenye studio. Sababu nyinyi ndio mna understand usanii.
Oh, which is true. Yeah.
Una get, you understand the art, you understand. Sisi tumefanya for over 20 years dogo.
Yeah.
We understand the art. If you want to work, work, work with the best.
You need to work with the best. Wachana ma feelings nyumbani, wachana your personal issues.
Wacha feeling personal issues sijui nini.
Eh.
Yeah, for sure bro.
If you want something to work, just be professional.
Professional. Feelings yako wacha nyumbani.
Just be professional manze.
Yeah.
Mambo ya udaku mingi achana nayo.
Too much, too much.
Eh. Huyu anakuaga hivi, anakuaga hivi.
So what?
Bro, Owen alikuja.
Nani akwagi hivi?
Big Africa ikifunguliwa, Owen alikuja. Si sasa waliamua tunataka kulaunch Big Africa in a big way. Tutumie nani? Daddy Owen. Owen akakuja akachukuliwa nyumba Eka Hotel.
Eka kalala huko.
Sawa, karibu mwezi mzima. Wakasema ni aje sasa, we need a producer, Mikrul ndio huyo atafanya hiyo project Owen album. Ikakuwa aje ni aje, hii project tunahitaji songwriter. You understand? Someone suggested Owen walikuja na DJ Mo at that time. Alafu sasa of course Mbogi ya Big Africa ilikuwa hapo. DJ Mo ndiye alisuggest Bamdogo. DJ Mo akasuggest ni aje Bamdogo anaweza kuja achore mistari, msanii anguke nini.
Achore mamistari. Msanii anguke atoe hits.
Bamdogo, oh. Wakanichorea. Wakaita sijui kijana fulani wa Nairobi ule anaitwa nani? Ako kwa group fulani wana recording na Ihaji. Akapandishwa ndege ende akuja andikia Owen album.
Namjua huyo kijana.
Unaona?
Ule best yako.
Best yangu yupi?
Ule ama si huyo? Oh, jamaa mwingine tu.
Ako kwa group ya sijui anajiitaga Alfajiri or something. Si kitu kaa hiyo.
Okay.
Mmoja wao anasema ni writer, anasemaga ni writer. But now huyu ni mtu hajawahi andika gospel song hata moja kwa maisha yake.
Unapiga masekula.
Utarelate aje?
Ngumu.
Sauti ya feelings zako na unaona ni kama mdogo akikuja hapa anaweza shine ama anaweza pata kakitu. You understand? Unataka umkazie. So afadhali
Afadhali huyo wa Nairobi.
wa Nairobi akakuja akawaandikia muziki, wakarekod, akachukua pesa yake.
Akachukua pesa yake.
Hizo muziki before zitoke, juu walifanya hadi launch ya hiyo album. Before zitoke, si walirekod nini nini, kuna siku Mikrula alikuja akaniekea, akaniambia ndio hizi song tumefanyia wewe. Nilisikia kuanzia number 1 mpaka mwisho. Nikamwambia hapa hakuna song. And I wasn't hating, I was just saying the truth.
Reality.
Because first of all unasikia hizi vitu ataziflow ka gospel, alafu azijamaji na Owen, sio vibe ya Owen, you know.
Si vibe ya Owen.
You can create something new, new style, but una stick na vibe ya mtu. Unajua huyu range yake ni hii, unaona? Haya, maybe nikakaa nikaa na hate. Wewe usahii ukiulizwa ngoma moja yenye Owen alifanya Big Africa, hebu niambie.
Sikumbuki.
Na hadi ililaunchiwa, ikaekelewa pesa, ililaunchiwa Nairobi na wakakuja wakalaunch hapa Huruma, si ulikuwa?
Rounds, sikumbuki bro, siwezi, not that I'm hating, sikumbuki. Nakumbuka ile collabo.
Just because watu wanaweka feelings na personal issues kwa muziki.
Nakumbuka ile collabo walifanya sijui na nani, Linda, ilikuwa Linda na nani? There was a collab, there was a collab they did.
Linda Kosi. Oh ya wasanii.
Naweza kumbuka hiyo picture ya collab but I cannot remember the song.
Song yenyewe hata the song was also bogus.
Siwezi kumbuka song.
Unajua mimi nakwambia tu reality. I know good things when I it was bogus.
You know good songs.
You have a good artist.
Yeah.
Okay? Owen is a good artist. You have a good artist.
Get a good writer.
You have a good producer.
Mike is a good producer.
Yeah. You have good equipment, good environment.
Good funds.
You have money.
Money. Bazu amesema vitu zifanywe.
Shida yenyu nini? Sababu tu ya roho mbaya. Unajua? Roho mbaya haiwezi saidia.
Ungeunda mahit bro. Hiyo naamini. Hiyo naamini. Ungempigia mahit. Hata mimi wangenipea mwanike moja ningepiga hit.
So
Unajua si lazima wakumention umeandika. Unaandika tu.
Si lazima wakumention, but pia kwa nini usimention?
Kwa nini usinimention?
Eh? Kwa nini usimention?
Unitengeneze? Ndio nisikutengeneze.
That's why siku hizi hata siandikiagi wasanii muziki, sababu nimeandikia wasanii muziki mob, but unapata msanii anaenda kwa media, unashtukia amesema, "Oh, nilikuwa naota usiku nika come up na wimbo."
Nakumbuka dogo dogo, nakumbuka ile song. Nakumbuka ile song uliandikia.
Unajua, uliota saa ngapi ndugu yangu na nilikuandikia wimbo?
Nakumbuka ile song uliandikia Soki.
Bado nangoja.
Ah, dogo, hiyo ni fire.
Baha kaniosha.
Ah, hiyo ngoma ni fire. Bado nangoja hizo baraka zangu, baraka zangu. Ai, bado nangoja.
Bro, mi nimeandika ma hits. But sasa watu wanakufrustrate.
Ah, hiyo song ni fire. Hiyo song ni fire.
Eh, watu wanakufrustrate.
Mgala muwe na haki mpe bana. Ama vipi?
Iko hivyo.
Iko hivyo bro.
But anyway, we need to do things. Fanya, sometimes nasema tufanye vitu basi kama wanasiasa.
Wanasiasa.
Wacha kuweka feelings ndani ya kazi.
Yeah.
Eh. Wacha kuweka feelings ndani ya kazi. Wacha kazi ifanyike, bro.
Kazi ifanyike.
Mungu akikupatia nafasi, tumia hiyo nafasi ile inafaa.
Ya kusaidia wenzako.
Eh. Nebo na Worship wamepatiwa nafasi. Hiyo ni reality.
That's a reality.
Nebo na Worship wamepatiwa nafasi. But ukiniuliza mimi, they are just using it for their own glory.
Yeah.
They are not helping anybody around them. Unaona? Wakiona unakaa kusaidika, wanavuruga.
Mambo inaanza. Mambo inaanza.
Wanavuruga. Eh?
Ah, hiyo Big Africa wangepatia wasanii.
Something that should not be like that.
Hiyo Big Africa ingekuwa faa.
Big Africa is a big thing.
Ingekuwa faa.
It's a big thing na mnajua Omosh alikuwa na vision nyingine kubwa. Bro, Omosh ile ngoma alikuwa anasema twende tushutie nini Nigeria.
Sababu anapenda wasanii. Hiyo yako.
Yaani Omosh alikuwa na vision kubwa, bro.
Lakini ikazimwa na maneno.
Lakini inazimwa tu na ufala na ufala na ufala. Unajua? Like mi naangaliaga hiyo Big Africa hivi, I feel really bad because Big Africa iko na potential ya kuwa the biggest kama Wasafi, unaona?
Yeah.
Eh, sababu mtu ako behind it mwenye anaifadhili, roho yake iko hapo.
Hiyo ndio ingekuwa Kwa hapo.
You understand? Roho yake iko hapo. Yaani we upate mse unafanya project, anakuambia budget ya video ni pesa ngapi, unampatia ni hii, anasema sawa. Utafanya na nani? Eh, nataka kufanya na Hanscana. Sawa, mtafute. You understand? Huo ni mtu yani ako na vision kubwa.
Nitakufanyia wapi? Nitakufanyia South Africa.
So that's a person mwenye anahitaji mtu mwenye anaona hiyo vision yake, sio mtu mselfish mwenye anajiona vile yeye ata benefit.
Sawa, leta budget. Anaona hiyo vision yake.
Unaelewa? Eh? Mimi nikisema story za Big Africa tachoma.
Wacha tuchape next episode.
Tachoma, wacha tu, wacha itoshe.
Wacha tuchape next episode.
Wacha itoshe.